Mungu Mfalme Zumaridi.
Basi tumeendelea kuvunja kwa muda mrefu sana, lakini baadaye alikuja Mfalme Zumaridi mbele yangu akaniambia kwamba siku ya leo unatakiwa kwenda kukomboa kama jinsi nilivyotamka mimi kwamba kwenda kupigania nchi zote, kutembelea nchi zote, kwenda kuvunja maagano ya kila nchi yaliyoweza kufungwa kwenye nchi hizo. Basi nami nikamjibu amina mfalme.
Baada ya kunivisha mavazi ya chuma, alinikabidhi ni mtambo, lakini ule mtambo ulikuwa yani ni kama jinsi yani kama ni kijiko jinsi inavyokuwa likichota na kupindua ule yani udongo. Basi akawa amenikabidhi hivyo, lakini wakati bado sijaondoka kwenda vitani, alikuja mtumishi wa Mungu katika kundi la wasioonekana ambaye ni Queen Victoria. Basi nikawa namsihi Mfalme Zumaridi sasa aweze kunipa angalau nani utambuzi wa kuweza kumtambua anasema nini. Basi Mfalme Zumaridi akawa anaendelea kuongea, yani nikawa natambulishwa sana Mfalme Zumaridi anachokisema, lakini katika kuongea kwake alisema kwamba tuelekee ziwani, yani tuelekee katika maziwa, kwani nchi nyingi zimeweza kufungwa ndani ya maziwa. Akasema kwamba na yeye alikuwa ni mmoja wa kufunga nchi, yani hizi nchi tofauti tofauti, alikuwa ni mmoja wa kufunga, kwani maagano mengi aliweza kuyafunga juu ya nchi. Na akasema kwamba alifunga maagano hayo ndani ya ziwa. Akaniambia kwamba ziwa hili ziwa Victoria, hili ziwa Victoria, akawa ameniambia kwamba ziwa Victoria kama ziwa Victoria ndio ilikuwa ya kwanza yeye kufunga maagano ndani ya lile ziwa Victoria, na ndio maana alilipa mpaka jina la kwake yeye mwenyewe la Victoria. Akasema kwamba kipindi amefunga maagano hayo katika lile ziwa, alipofunga yale maagano ndani ya lile ziwa, alifunga mpaka nchi, yani nchi zote sasa kama ameziweka ndani ya lile ziwa, lakini na nchi hizo alizifunga katikati ya lile jiwe ambalo wao wanapenda kutolea, yani kulichora kwenye pesa. Akasema kwamba nchi hizo nyingi aliweza kuzifunga mahali pale kwenye lile jina, na hata chini ya lile jiwe, kwenye lile jiwe. Akasema na hata pale chini ya lile jiwe alifunga, yani chini ya lile jiwe ndipo alipoandika lile jina lake, yani jina la Victoria pale kwenye lile chini, yani chini ya lile jiwe ameandika Queen Victoria. Lakini yani yeye sasa baada ya kuandika hivyo na kuzifunga zile nchi pale, ndipo alipoweza kulibatiza lile ziwa, kuliita jina lake yeye, kwani lile jina linaitwa jina lake yeye mwenyewe Queen Victoria. Akasema kwamba ile ziwa Victoria lilipatia yeye mwenyewe jina, lakini na hili jina la Victoria lina maagano makubwa sana, na ndio maana nimeweza kufunga lile ziwa la Victoria. Akasema kwamba ziwa Victoria limefungwa kwa kiasi kikubwa sana, na nimelifunga kwa maagano makubwa, na ni damu nyingi nilizoweza kuzitoa katika lile ziwa. Basi moja kwa moja tuliweza kuondoka naye katika ulimwengu wa roho mpaka katika lile ziwa, yani kule kwenye ziwa kabisa kule kuanzia mpaka kufika huko mwisho wa lile ziwa. Basi tukawa tumeondoka naye akawa amepeleka, lakini baada ya kufika mahali pale nishangaa, yani makerubi wameweza ni kushuka kwa kasi sana, pamoja na hawa vifaru wa mbinguni wakawa wameshuka mahali pale. Basi baada ya kushuka vifaru wa mbinguni, baada ya kushuka sasa maeneo yale, yani nikaona sana kila mmoja alikuwa na mtama na alikuwa na hasira sana kwa ajili ya kukomboa, ya kupigana ndani ya lile ziwa, kuvunja yale maagano aliyoweza kuyafunga yule Queen Victoria na kuvunja lile jina la ziwa Victoria, kwani lile ziwa yeye mwenyewe ndiye aliweza kulipa jina lake yeye, na lile jina lake alisema kwamba yani kupitia kulipa lile ziwa aliweka maagano makubwa sana na alimwaga damu nyingi sana na alitoa makafara makubwa sana. Basi baada ya pesa nikawa naendelea kutazama juu ya lile jiwe lile ambalo liko kwa juu sana limechongoka hivi, chini kwa huku amechora sura yake na ile yani jinsi ilivyo, na kwa huku kwamba huku ni mwanadamu huku ni joka, na limefunga nafsi nyingi sana kwa huku kwenye mkia. Basi nikawa nimeona sasa kwa huku juu nikawa naona sasa nchi tofauti tofauti zimechorwa kama ramani kwenye lile jiwe, yani kama ramani jinsi zinavyokuwa zikichorwa ramani, kama ni ramani ya dunia jinsi ilivyochorwa. Huu upande nikawa nimeona ramani ya dunia, huku upande huu nikawa naona ramani ya Tanzania, ramani ya Afrika, yani nikawa naona ramani sasa zimechorwa pale kwenye lile jiwe. Akaniambia hizi kwa kutazama hivi wewe unaona ni ramani, lakini sio ramani, hizi ni nchi zote ziko mahali hapa, yani ni nchi zote. Kwa kutazama hivi unaona ni ramani tu zimechorwa, lakini nini nilikuwa na maana kubwa sana. Wewe unaweza ukaona ni ramani, lakini ni nchi zote ziko mahali hapa, yani nchi zote, hakuna nchi ambayo iko nje na hili agano. Basi wakati wanashangaa sasa hiyo nani akawa amesemaje, Queen Victoria akasemaje, maagano haya niliyoweza kuyafunga hapa nimekamata, yani nchi nimeziweka chini ya hili jiwe, jinsi unavyoona ziko kwenye hili jiwe, zimekandamizwa kwenye hili jiwe, na kuna maagano makubwa sana hapa, yani kuna maagano makubwa sana juu ya hizi nchi. Na nimeshangaa sana Mfalme Zumaridi kusema kwamba tutembelee kila nchi tuvunje maagano, maana kweli nchi nilikuwa nimezifunga sana mimi Queen Victoria, nilizifunga sana nchi hizo. Basi wakati huo sana ongea hivyo, mimi nikaona sana yani nchi sasa kweli zimefungwa kiasi kwamba kila nchi imefungwa kwa design yake na kila nchi imetolewa makafara yake. Akasema kwamba yani akaanza kutoa akasema kwamba kwa upande wa nchi ya Tanzania, yani nilianza kufunga kwa upande kwanza wa Afrika wote niliweza kuwafunga kwenye nchi ya Tanzania, niliwafungia yani wa Afrika wote, awe nchi za nje awe wapi, akiitwa tu Mwafrika amefungiwa kwenye nchi ya Tanzania. Ilikuwa ni siri yetu sasa, kwa sababu Mfalme Zumaridi ametamka kukomboa nchi. Sasa hii ndio itakuwa nchi ya kwanza kukombolewa, kwa sababu ilikuwa imefunga maagano mengi sana, isingeweza kufanikiwa nchi ya Tanzania bila kuvunja maagano, isingeweza kufanikiwa. Mafanikio yake yangekuwa ni ya kupanda na kushuka, na isingeweza kabisa kuonekana katika Yani katika nchi zote, na hii ilikuwa ni ya kwanza huku chini, lakini duniani inaonekana ni nchi ya mwisho, lakini huku chini inaonekana ni nchi ya kwanza kabisa katika yani inaonekana ni nchi ya kwanza na imeongoza katika kutoa makafara, katika kufunga maagano, imeonekana ni ya kwanza kutokana na makubaliano ya mikataba tuliyoweza kuifunga. Basi baada ya pale sasa amesemaje? Akaniambia kwamba unavyoona hivi sasa, yani nchi hii jinsi ilivyo kubwa, yani ilivyo kubwa huku, yani mimi niliona Tanzania ni kubwa, yani ni kubwa, ni kubwa. Akasema ndivyo ilivyo kwa nyinyi huko duniani mnaiona kwamba ni nchi ndogo sana na ni nchi yenye yani ni nchi ya chini sana, lakini ni nchi kubwa sana, nchi ndio ya kwanza, yani nchi ya Tanzania ni nchi ya kwanza kabisa kwa mafanikio na ni nchi kubwa sana. Lakini kutokana na jinsi sasa jinsi ilivyofungwa huku na huku duniani inaonekana ni ndogo, yani nyinyi mnajua ni kama ni ndogo, lakini ni kubwa mno, ni kubwa. Basi baada ya pale akaniambia tazama sasa, nikawa naona sasa jinsi, yani jinsi alivyokuwa yani ilivyokuwa imehatamiwa ile nchi ya Tanzania kwenye ile joka, yani ilikuwa imefungwa, yani imefungwa ikafinyangwa kama kampira, yani kama ni ndogo sana, ni ndogo sana. Yani akasema sasa kwamba jinsi tulivyofungwa hapa ndivyo ilivyo huko duniani inavyoonekana kwamba haina uwezo wote, kila inapotaka kujikwamua inarudi tena chini, inategemea misaada nje, yani inategemea misaada nje. Lakini sasa hiyo misaada, kila msaada unaotolewa kule nchi za nje kuletwa Tanzania unakuwa na maagano na mikataba yake, na kila msaada unapoingia Tanzania lazima kitokee kitu kikubwa cha kuweza kuitikisa tena Tanzania, yani maana ya ule, yani kwa sababu ya ule msaada uliotoka kule. Kwa hiyo unapotoka ule msaada umesainiwa kabisa mikataba kwamba tunahitaji kafara kiasi fulani ili nchi yetu iweze kuendelea kupitia misaada yetu. Akasema kwamba hakuna msaada uliotoka bure Tanzania. Nyinyi mnajua mlikuwa mkisaidiwa bure, hakuna msaada wowote uliotoka bure Tanzania, kwani kila msaada ulikuwa na malipo yake. Basi Queen Victoria akaendelea kusema kwamba na nchi hizi sasa ambazo kwamba nimeweza kuelezea mahali hapa na jinsi unavyoziona kama ramani zinazotumika kule zimeanzia hapa, kama jinsi unavyoona ramani ya dunia, ramani ya Tanzania, ramani ya Afrika, zote zimeanzia hapa, na kila ramani inayosoma sasa kule katika zile nchi hiyo, yani ni ile fake, lakini original iko mahali hapa, na kila anayekuja sasa kuichunguza ile ramani tayari nafsi yake na yeye inakuja kuungana kwenye hizi ramani. Kwa hiyo kama jinsi unavyoona kwamba nchi zimefungwa sana na zimefungwa kweli kweli, sio kidogo, nchi zina maagano makubwa sana kutokana na jinsi tulivyoweza kuifunga mahali hapa. Akasema kwamba na kwenye hili jiwe sasa, kwenye hilo jiwe sasa ambalo kama aliweza kuzifunga zile nchi, ni jiwe ambalo lilikuwa linaabudiwa sana na kila mtu kutoka nchi tofauti tofauti, lilikuwa likiabudiwa na kuaminiwa sana kutokana na jinsi yeye aliweza kufunga maagano pale. Na hili jiwe ingefikia hatua lingetumika sio kwenye pesa tu, lingetumika sehemu tofauti tofauti, lakini kutokana na mfalme Zumaridi kuingia duniani kuvunja maagano yote, tayari nguvu yote iliyokuwa imefungwa mahali hapa haina tena, yani hakuna tena uwezo, yani hakuna uwezo wowote wala nguvu yote inayotoka tena kwenye hili jiwe, na zimebaki ni nafsi tu kuhangaika kufungwa mahali hapa jinsi ilivyofungwa mahali hapa, lakini tayari ile nguvu ambayo ilikuwa ya kwanza kabisa kuzidi kuzifunga zile nchi, yani imekwisha kupigwa. Lakini sasa zile nchi za kujikwamua kutoka mahali pale bila msaada wa mfalme Zumaridi haiwezekani, na ni nchi sasa kupitia kuzifunga mahali hapo mpaka watu wanaoishi kwenye zile nchi fahamu zao ziko mahali hapa, ni zimefungwa kama jinsi unavyowaona kila nchi kwamba wako mahali hapa. Akawa amesema sasa kwamba tunaweza kupiga maagano yote niliyoweza kuyafunga katika hili jiwe linalowekwa kwenye hizi pesa. Basi kwa tumepiga, lakini katika wakati tunapiga na kusaidia kulibinua lile jiwe, yeye kwa tunalibinua kwa hasira sana, lakini tulipokuwa tukibinua hivi yalikuwa yanatoka ni maviumbe ya ajabu ajabu, huku ni binadamu, huku yani ni mnyama, huku ni yani yalikuwa yanatoka maviumbe ya ajabu sana. Sasa tunaendelea kupiga kwenye jiwe, tunalipua. Akasema kwamba jinsi unavyoona haya ni mamizimu ambayo yalikuwa yani ya mamizimu ya kila nchi, kwani kila nchi ilikuwa na mzimu wake. Yaani wakati wa Mfalme Zumaridi anazidi kuambia pigeni kabisa maagano ya hapa, vunjeni kabisa. Nataka nchi zote ziwe huru, maana mimi Mungu nimeingia duniani, ninahitaji utawala, yani ninahitaji kutawala dunia nzima, sio kutawala nchi moja ya Tanzania tu. Ninahitaji kutawala dunia nzima, na ndio maana nimeamua kuja kuvunja maagano ya kila nchi. Vunjeni kabisa maagano yaliyoko mahali hapa, na nchi zote ziwe huru, na mzitoe katika hili agano. Basi unaendelea kuvunja kwa kiasi kikubwa vifaru, nikaona naona wanabinua, yani wanabinua mahali pale, lakini wakati wote nikaona naona radi zinapiga, yani zinapiga, alafu lile jiwe linagawanyika. Lilipokuwa likigawanyika hivi, yani linapogawanyika tena vinatoka vitu, yani vinatoka vitu tena ndani ya lile jiwe, katikati ya lile jiwe vinatoka vitu, madini ya, yani yanatoka madini ya kila aina, yani ya kila nchi sasa yanatoka, yani magorofa nini, yani vitu vingi vilikuwa vimefungwa mahali pale, vikawa vinatoka sasa kwenye ile jiwe. Yani tunazidi kupiga sana hapo, tukaona vita sasa imekuwa ni kubwa, yani imekuwa ni kali, lakini sasa jinsi tunapiga kwa naona tena majini yanaibuka, yani majini yani yanaibuka tena, yanaanza kushambulia, yani yanaanza kutushambulia tena kurusha silaha huko, yani kiasi kwamba yani yenyewe alikuwa anaweka ulinzi kwenye ile jiwe kwamba lisiweze kupiga. Basi nikaona naona majini yani yanaibuka mengi, makundi makundi. Kile sasa jinsi yalivyokuwa yakiibuka Basi mahali pale pakatapakaa ni damu, sasa pakatapakaa ni damu. Nikawa tena silioni ziwa, nikawa tena silioni lile jiwe, nikawa naona ni damu. Sasa nikawa naona ni damu. Mfalme akasema kwamba jinsi unavyoona jinsi linavyobadilika kuwa damu hivi, ndio yani jinsi ili ziwa lilikuwa ni ziwa la maajabu sana, kutokana na maagano aliyokuwa ameyafunga kwa Queen Victoria. Lilikuwa ni ziwa la maajabu, hata lile jina tu, jina aliloweza kulipatia ziwa Victoria. Ye huyu Queen Victoria kulipa jina la kwake yeye mwenyewe lilikuwa na maagano makubwa mno. Alimwaga damu nyingi nyingi. Nyinyi kibinadamu mnaona ni maji ya kawaida, yale sio maji, ilikuwa ni damu za wanadamu zilizoweza kumwagika. Kwani kila nchi iliyokuwa ikimwaga damu, damu zilikuwa zinaletwa mahali hapa. Kila nchi iliyokuwa ikimwaga damu, damu zilikuwa zinaletwa mahali hapa. Na ndio maana mmeanza kupiga ukaona majini yanaibuka, majini makundi makundi. Kwani yalikuwa yani yanaona kabisa kwamba hapa ndio kwenye sehemu yake, yani kwenye ujinini kwao, mahali huku ndio ujinini kwao. Kwa sababu jinsi mnavyopiga hivi wanaona kama vile wataelekea wapi wao, wataelekea wapi, kwa hiyo mnawaharibia mambo yao. Kwa sababu yani tukawa tunapiga sasa, tunapiga tunasambaza. Sasa baada ya kuona yani ziwa limekuwa ni damu tu, sasa nikawa nashangaa kwa nini imekuwa, lakini wakati huo ziwa lilikuwa ni kubwa sana, yani kubwa tofauti na jinsi tunavyoliona lilikuwa ni kubwa sana, lakini ni damu tupu. Sasa jinsi ilivyokuwa ikibadilika, ile damu ilikuwa ni nyeusi sana, nyeusi. Lakini baadaye jinsi ilivyokuwa tukikazana kupiga, nikawa naona ile damu inabadilika inakuwa nyekundu, inakuwa nyekundu mpaka ikawa imefifia, yani ikawa katika ule wekundu kwa wekundu wa mpauko. Tukaendelea tu kupiga sasa, mara pale ni vita ilikuwa ni kali, yani ilikuwa ni kali kiasi kwamba yani tulikuwa tunafukua vifaru, yani vifaru makerubi kote tulitapakaa kwenye lile ziwa. Kama tunafukua sana kuvunja maagano yote. Mengine sasa kana naibuka mamikata, yani manyaraka tu, yani manyaraka mengi yalikuwa yanaibuka sasa kwenye mengi. Akisema hii ni mikataba alikuwa ameifunga yeye, na kwa tukipiga hivyo yanatoka sasa mengi mengi. Basi mfalme akasema pigeni, bado sijaona. Pigeni. Sasa wakati anazidi kusisitiza pigeni, nikawa naona yani jinsi tunavyopiga sasa, nikawa naona tena lile ziwa linazidi kukauka, linazidi kukauka. Mfalme Zumaridi akasema kwamba ninalikausha ziwa, yani hili ziwa lilikuwa sio ziwa langu. Tayari ziwa original lilikuwa limekwisha kutekwa mikononi mwa hao, mikononi mwa shetani kupitia maagano alikuwa amefunga. Ziwa hili sio la kwangu mimi Mungu, na jinsi mnavyoendelea kupiga na kulikausha hili ziwa ndivyo ilivyo. Ninataka kulitowesha kabisa hili ziwa, kulitowesha. Ninaleta ziwa langu original lililokuwa nimeliteremsha tangu mwanzo, na ndio ambalo litaweza kutumiwa na wanadamu, sio hili tena. Mimi sitaki sasa hivi kutembea na uchafu duniani. Nimekuja mimi mwenye dunia, sitaki sasa hivi uchafu nizidi kuona duniani, kwani hili ziwa. Na ndio maana sasa watu wengi walikuwa wakilifungia maagano, wewe wafanya kazi, wewe wafanya biashara, wewe watu gani, wakatupa uchafu wao humo, kwa sababu lilikuwa likiwavuta kupitia yale maagano yaliyokuwa yamefungwa mahali pale, na walikuwa sawa ni kupitia kwenda mtu pale kwenda kunani kupigiwa matambiko yake, alikuwa anaondoka na chapa ya Victoria, yani alikuwa anaondoka na chapa ya Victoria pasipo yeye kujua, na tayari Victoria alikuwa akikamata ufahamu wao, yani jina tu lile Victoria tayari alikuwa anakamata ufahamu wao, kwa sababu yule alikuwa tayari amefunga maagano pale na alama yake yeye mwenyewe alikuwa amejiandika pale, alikuwa amejichora yeye mwenyewe. Kwa hiyo kila aliyekuwa akienda mahali pale alikuwa anatoka na chapa yake. Kwa hiyo akasema kwamba pigeni kabisa ili niweze kulitoesha hili ziwa, nilete ziwa langu mimi Mungu, ziwa original ambalo ndio wanadamu watalitumia, halitakuwa na yani halitakuwa na uchafu wowote ule, halitakuwa na kuzamisha watu, halitakuwa na uchafu. Maana lilikuwa meli zilikuwa zikizama, watu walikuwa wakizama humu wanaona kwamba wamezama, kumbe ni huyu jinsi alivyokuwa amefunga maagano yake kwenye lile ziwa kuipa jina lake. Kwa hiyo kama meli ikizama tu moja kwa moja damu zile tayari yeye anamiliki kule, anamiliki kwa ajili ya nini. Akasema alikuwa amelikalia sana, pigeni, toeni ile ziwa. Wakati huo sasa mimi nikawa nashuhudia sasa tunavyopiga hivyo, lile ziwa linazidi kukauka, linazidi kukauka, linazidi kukauka mpaka likawa limetoka kabisa, ikawa yani pakawa ni tambarare. Cha ajabu niliona ni tambarare kabisa, sikuweza tena kuona ziwa, sikuweza kuona shimo lolote lile, yani pakawa tambarare kabisa. Nikawa naona ni mchanga tu mlaini, nikawa naona mchanga mlaini, sikuweza kuona samaki, sikuweza kuona dagaa. Yani sasa mfalme akasema jinsi unavyoona, akaniambia umeona? Nikamwambia nimeona mfalme, jinsi unavyoona pamekauka hivi na kuona tu mchanga umebaki mweupe unang'aa, ndivyo ilivyo sasa, nakwenda kuteremsha ziwa langu. Basi wakati sasa nikawa nimeona mitambo imezama kule chini, yani imezama kwenye ile nchi kabisa. Sasa ziwa tena silioni, limekauka kabisa, ziwa limetokeshwa kabisa, lile ziwa feki, yani limetokeshwa kabisa. Jinsi unavyoona sasa, jinsi vifaru wanavyozama hivi na mamitambo yanazama hivi na kwenda kuibukia sehemu nyingine, ndivyo ninavyozidi kuweka moto. Ninapanda moto, ninasimika vyuma, yani nasimika nguzo za chuma kwenye hili ziwa. Yani litakuwa ni ziwa ambalo litaongozwa na nguvu yangu mimi Mungu, sio nguvu ya shetani, kwani ni moto tu utaenea mahali hapa. Basi kaona sasa mavyuma, yani mamitambo yameenea lile eneo, mamitambo yamesimikwa, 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 lakini kila mtambo ulikuwa na alama ya Mfalme Zumaridi, yani ilikuwa na sura ya Mfalme Zumaridi, ilikuwa na sura ya Mfalme Zumaridi, akawa amesimikwa sasa mwanzo wa ziwa mpaka mwisho wa ziwa ilikuwa imesimikwa mitambo. Baada ya pale sasa Mfalme Zumaridi alitamka nateremsha ziwa langu original, ndio litakalotumiwa na wanadamu wote, na liwe ni ziwa takatifu, yani liwe ziwa tulivu kama jinsi nilivyolitamka Mwanzo kipindi naliumba naumba ziwa, nilivyotamka tu litokee ziwa, nilitokea ziwa ambalo halikuwa na uchafu wowote ule. Ndivyo iwe hivyo hivyo. Na sasa hivi ninatamka ziwa original, nateremsha ziwa original, yani nateremsha ziwa langu original, sitaki fake tena. Pale pale niliona yani maji yamesambaa, maji meupe, yani yanatembea, yani yametulia, yani maji meupe, yani yametulia, yanang'aa hivi. Akaniambia umeliona ziwa langu jinsi linavyopendeza? Nikamwambia nimeona Mfalme Zumaridi. Akasema kwamba ndivyo ilivyo, sitaki tena uchafu, sitaki tena kafara itoke ndani ya hili ziwa, sitaki tena yani damu imwagwe ndani ya hili ziwa. Jinsi unavyoliona linang'aa, jinsi unavyoliona linapendeza, ndivyo itakavyokuwa. Basi mfalme akasema kwamba hata viumbe watakaoishi humo, yani samaki, dagaa, nini, watakuwa ni original wa kwangu mimi Mungu, sio fake wa shetani. Maana kupitia watu walikuwa watu wanapokuwa wanatumia yanaleta athari nyingi kwa watu, yanaleta mwingine anajikuta anatumia samaki, yani anajikuta anatoka na vitu vya ajabu, anajikinai kutumia samaki. Basi baada ya pale sasa nikaona ziwa safi kabisa, ni safi jeupe linang'aa. Akasema Mfalme Zumaridi, hili ndio ziwa langu na ndio litakalo, yani litakalo sambaa na ndio litakalotumiwa na wanadamu wote dunia nzima. Basi baada ya pale sasa akaniambia takaseni nchi zote, takasa nchi zote. Kwani nimeona sasa Mfalme Zumaridi amezishika nchi zote kwenye mikono yake. Katika kuzishika zile nchi akasema kwamba nataka mtakase nchi moja baada ya nyingine, mzidi kuvunja na kuitakasa kabisa, kisha ninaipanda, yani ninaisimika nchi hiyo kwa upya. Mimi Mungu ninaweka moto wangu, ninaweka Mungu wangu, ninasimika mamlaka yangu katika ile nchi. Basi tulianza kutembea sana Mfalme Zumaridi huku tukiambatana na makerubi wa mbinguni, vifaru wa mbinguni, kila nchi tukawa tunaenda tunalipua, yani kila nchi tunalipua chafu wote uliokuwepo, masalia yote yaliyokuwepo kwenye zile nchi. Na kisha Mfalme Zumaridi anaweka, yani anarudisha nchi original, anarudisha yani kila kitu kwa katika ile nchi anarudisha, iwe mali iwe nini zilizokuwa zimetekwa kwenye ile ziwa anazirudisha, yani anarudisha. Basi nikawa naona kila nchi sasa tunateketeza, tunasambaza, yani tunabomoa kabisa na kuweka ulinzi. Lakini kila tulipokuwa tukikanyaga tulikuwa tunasimika nguzo ya chuma ya Mfalme Zumaridi, lakini ile nguzo ilikuwa inawaka ni moto. Akasema kwamba huu, yani hii yote ni alama yangu mimi Mungu, ninakwenda ninaweka kila nchi, ninakwenda ninaweka kila nchi, na kila nchi itafunguka kwa kiasi chake, yani kila nchi itafunguka kwa kiasi kikubwa sana, na kila nchi sasa itaanza kupata ufahamu kwamba kweli, yani kweli kuna Mungu duniani, kweli kuna Mungu duniani, kutokana na jinsi alivyowakomboa na kuwavunjia maagano. Mfalme akasema kwamba hivi ndivyo ilivyo. Basi nikawa nimeona sasa tumetembea nchi zote, yani nchi zote dunia nzima, tulikuwa tumetembea tunasafisha. Basi baada ya pale nikawa nimerudi ndani ya mwili wangu, sikuweza kuona kitu kingine. Basi baada ya pale sasa nikawa nimerudi kwenye mwili wangu, nikaendelea na maombi kwa muda mfupi sana. Mfalme Zumaridi akasema fire fire fire. Basi nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa yale aliyoweza kunionyesha kipindi cha asubuhi.
Unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.